Hali ya mapenzi nchini ni mbaya. Tunaomba mashehe na wachungaji wasimame kuomba. Kama waliomba basi hawakuomba vizuri, waombe tena. Watu wanaachana jamani. Unakuta mpenzi uliokuwa naye mwaka jana sio uliye naye sasa hivi. Hali hiyo sasa si ni mbaya? Wanawake na nyie punguzeni bwana. Unatongozwa kidogo tu umeshatoa. Mnatukosesha hela. Sisi wasanii mwaka juzi, yaani miaka mingi, akatabia kabaya kamekuja kuanzia mwaka jana. Watu mnaacha kupendana kweli. Sisi kama saizi hapa nakuwa nishapigiwa simu. Ikikatia Valentine kama hivi nakuwa nishapigiwa simu kama 7, 8 za kwenda kuchekesha watu. Mtu ananipigia kwamba wewe Steve, nataka iwe surprise, mwenza wangu anakupenda, naomba twende pale surprise afu mchekeshe tu maneno hata mawili tu, utachukua 700,000 800,000. Safi kabisa. Tulikuwa hata tukai na njaa kama hivi, naenda anachekesha pale naokota naondoka. Saa hizi nawapigia simu wanakata, sijui washaachana. Kwa jamani, hali kwa kweli sio nzuri. Mimi naelekea Chunya. Hapa niko Mbeya kwa Mbeya Boy, niko Mbeya kwa Mbeya Boy Brand, naelekea Chunya tarehe 14 ambayo ni kesho. Tukutane pale Omar City. Nisikilize sasa, sio uko hapo Chunya alafu hauji. Mwanamke mwanaume, njoeni hata kama ni wapenzi wafupi. Wapenzi wafupi ndio wanadumu eh. Wataka mwingine. Nyie njoeni. Tu enjoy, tu fly wote, sawa? Omar City nakuja hapo Chunya. Niko hapa Mbeya mjini, nimefika, niko Soweto hapo kwa Mbeya Boy. Naingia hapo Chunya hapo nyuma ya mlima hapo. Kwa matajiri. Wewe meneja katoto.
Chunya, wazee wa madini, tarehe 14 Steve Mweusi nitakuwa katika ukumbi wa Omar City kwa ajili ya show.
Oa, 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 Steve, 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 Steve. Chekesha kwanza alafu ndo ufanye tangazo.
Usinipangie bwana, acha nipange.
Tarehe 14 tutakuwa katika ukumbi wa
Oya baba, oya, nimekuambia hivi chekesha kwanza ndo ufanye tangazo. Tatizo liko wapi?
Msanii nani? Mimi wewe sasa.
Ah, wewe Steve umeishiwa mshikaji wangu sasa hivi.
Nani kaishiwa?
Umeishiwa wewe. Sasa umeniambia una hela wewe. 5,000 hii hapa nakuwekea mezani. 5,000 hii hapa. Nichekeshe kwanza. Alafu baada ya kuchekesha tufanye tangazo. Nichekeshe kwanza. 5,000 hii hapa Steve nichekeshe. Wewe umeishiwa.
Wewe unanukuliwa hela.
wazee wa Chunya, tarehe 14 nitakuwepo hapo. Kwa hiyo usikose, njoo na mwenza wako, wewe ambaye una mpenzi wako na ambaye hauna, wote tujumuike.
Oya wewe Steve. Steve. Oya baba, oya mzee, oya.
Acha basi nifanye tangazo bwana.
Nakuongezea na hela nyingine hii hapa hii.
Watumie hela ya watu.
15,000 nichekeshe kwanza, nichekeshe kwanza.
Sawa nini wewe meneja mnafiki, tumia watu hela basi.
Ah.
Mimi show sifanyi.
Wewe umeishiwa wewe sasa hivi.
Show sifanyi. Anaja mpumbavu mjinga. Tunarekodi, tupange rekodi vipo.
Umeishiwa wewe sasa hivi, material hamna wewe.
Aishiwa bibi yangu.
Maji ya kunawa yako wapi?
Wewe ndugu yangu, kama unataka ule hapa, unaendelea kidogo uniimbie. Maana hamna kazi ya bure.
Sasa hivi mnaiachana si ndio?
Uniimbie nilizike ndo ule.
Nyimbo gani sasa? Wewe mnapiga vipi? Oh. Ah. Oh. Oya isongangane onise ipanti makoleba oh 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 ina inipangi na forever. Leta maji basi.
Yaani haujui kabisa kuimba.
Sijui kuimba bwana.
Haujui.
Kisha nipigie nyingine nani? Nipigie Coming Home. Coming home, coming home, where I is coming home, where kineke kudanukwe, oh but kunyanute, abiela. Weka mchoyo bwana, tuseme uanza ngoja.
Ah, kina Salma kweli wana kazi. Yaani ndugu yangu unaimba nini hapo ndugu yangu?
Naimba nini?
Wewe ni kama unanipigia kelele mimi.
Coming home, manake ndio nyumbani. Kuna nani? Kaa nyimbo kali sana.
Hamna, nisikilize. Niimbie kwenye nyimbo.
Acha kuwa mchoyo bwana.
Nisikilize basi.
Kama kwa sasa mihogo hapa unaninyima ndugu yangu.
Matajiri si matajiri kinoma, sema shida zimetuzoea.
Na kazi tofauti, matumizi sawa. Na bongo tukitekana Ndio wanawake wana shida ndugu yangu.
Hatutoki. Wana shida.
Wanachuna kisasa.
Wewe mwanamke yani ukimuona anakutia baa jipange.
Anakuchuna. Wewe masiara.
Anakwambia baby leo na hamu ya kukupa ofa.
Ndio.
Ukifika anakuagizia bia ya kwanza, bia ya pili, bia ya tatu, anamtumia message, shosti nirudishie message, baba anaumwa mchango laki.
Ikija message
Chozi hili, wewe utakubali mwanamke wako aliye baa?
Haiwezekani.
Mwenye utalopoka, baby vipi, anakurushia simu, soma message.
Kisoma message,
Baba anaumwa mchango laki, ushakunywa bia zake tatu, utoi hata 50.
Sawa. Sasa hapa tufanyeni mi hela na wako. Sawa.
Ndio. Ingine ya pili. Ukiona mkiwa anakupeleka gesi, Wote wanapanga vyumba.
Ujue mke wa mtu.
Wewe masiala wewe.
Yaani anakupeleka gesti, ujue mke wa mtu. Anakwambia baby leo na hamu ya leo tunaenda nyumbani kwangu.
Wewe masiala.
Ukifika pale Kitu cha kwanza yani anachokifanya anakwambia baby nisubiri kidogo naenda toilet.
Ndio. Ndio. Toilet huko.
Toilet anampanga baba Nizimie umeme nani nakuja na bwege.
Mwenye nyumba.
Ujue bwege wewe.
Ukifika pale
Baby mwenzio leo zamu yangu ya umeme 10,000 ya gesi unampa yeye, anaenda kuwesha kwenye switch. Anakurudi. Ukiingia ndani feni lishamishwa. Anachukua kanga mbovu anakupepea. Baby joto, wewe utalala na joto.
Haiwezekani.
Mwenye utalopoka tunafanyaje? Feni langu lipo kwa fundi nadaiwa 30,000.
Ukitoa tu
Linaenda kuchukuliwa lake chumba cha pili na udishwa ndani ana 40.
Bado yupo.
Hajamaliza.
We.
Mechi ikianza chenga ya kwanza ya pili pambano na mwenzio muda wote umeondoka.
Anasema Kisa
Nimekumbuka kesho marejesho vikoba 20,000.
Shilingi ngapi? Ukitoa tu
Mguu Buguruni mguu Manzese. Hapo tena anasikilizia milio kwenye Akichuna mchana unamchuna usiku.
Sasa hivi hatuchunwi. Demu akitaka bia.
Yaani unamnunulia. Lakini akichuna mchana unamchuna usiku. Unamuuliza shule darasa ngapi? La saba mwanafunzi. Unaenda naye mdogo mdogo.
Kweli.
Akisema mi form 4 unaongeza. Form 6 unaongeza. Mi chuo kikuu alitachi bado kubwa hilo. Yeye kachuna mchana unamchuna usiku.
Allah! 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 Ehe, wewe vipi?
Baba amenifukuza nyumbani.
Baba yako amekufukuza? Kashindwa kukuhudumia nini? Mpigie, nipe niongee naye, mpigie.
Halo?
Halo. Wewe ni baba yake na Janeti?
Mimi ndo mzazi wa Janet.
Mi bwana yake. Mbona mmemfukuza wakati asomi?
Kwa hiyo umempa ujauzito alafu unataka sisi ndo tukulelee?
Sawa, sikatai mjamzito ndio, lakini asomi. Asomi. Mimi nikisa wewe hivi jua mnaweza mkaenda jela wote, wewe na mke wako. Umesikia? Kwa sababu nikisema niache uvivu, ni concentrate kabisa, nipitie vifungu. Sikosi kifungu cha kuwafunga nye. Nye mkia polisi mnafungwa. Sasa kwa usalama wenu. We baba, funguka tu. Kama huna hela ya kumlisha huyu mtoto useme. Nimfukuze hapa aje akae na mama yake. Kwanza hatutaki baba.
Hiyo ndo adabu yako, si ndio?
Nisikilize, nisikilize, nisikilize. Umesikia? Nataka niko, unajua mimi ni muhuni. Hajakwambieni, hajawaambieni mimi vitu navyotumia. We, kila kilevi mimi natumia sasa. Msifikiri mimi ni boya. Sasa nachowaambia hivi, sawa, mnafungwa. Mnafungwa kwa sababu mtoto asomi. Usituone si maboya wewe, sisi downtown kitambo. Uo, yani wewe unajikuta umezaliwa zamani, wenzio tunajua kuliko wewe. Wewe mtoto, wewe. Nakupeleka kwenu sasa hivi na akinetea fyoko fyoko za kuleta na mtwanga vibao.
Sawa sawa.
Nije hapa.
Inaonekana wewe ni mbabe sana. Nakuja hapo.
Uje, ananitishia kuja. Unanitishia kuja kwa nyani kwa nani tembo utapasuka. Njoo. Njoo. Wewe ufe. Kakata.
Hiyo ni nini?
Ipi? Hii ni kiboko ya kibamia, alafu hii hapa ni furaha ya ndoa. Sawa, hii inarefusha. Sawa, hii huku ni ya kuimarisha ndoa. Sana katika tendo hii nzuri sana. Wanaitwa uwazi hawa. Sawa, sasa sikia. Natoka sasa hivi, wakija waambie sipo, sawa? Mwambie sipo, sawa? Kama ananiweza mwambie aje maskani kwa wahuni wangu.